Way to.
And in Kilifi County, the county governor Gideon Mung'aro led his county staff and church leaders, including his health CEC Peter Mwarogo, ACK Bishop Ruben Katite, among other residents within Kilifi town, in a blood donation drive at Karisa Maitha grounds in Kilifi that shall restock Kilifi's new build blood bank that has been running low. Mung'aro has been at the forefront to change the health sector in Kilifi County, said the drive is aimed at collecting over 3,000 pins of blood every year to make Kilifi blood sufficient. The biggest consumers of blood in Kilifi are mothers in delivery rooms and accident victims.
Wagonjwa hospitali waende kuitisha ndugu zao walete damu. Ni wajibu wa hospitali, tukiwa na dharura, tuwe na uwezo wa kuweza kupeana watu wetu damu bila kutafuta ndugu zao ama watu wowote ambao watakuja kuwasaidia kuweka damu.
We have a regional satellite blood bank in Malindi. That facility, the fact that is placed in Malindi, is supposed to be catering for the entire county. That is a facility that can store up to 3,000 pints of blood at any given time.
Na siku ya leo ninayo furaha kubwa kwamba gavana wetu ameweza kuandaa event ya kuweza kukusanya damu katika kaunti ya Kilifi, na nafurahi sana kwa sababu utoaji wa damu limekuwa zoezi zuri sana katika maisha yangu. Tangu mwaka wa 2016 nimekuwa nikitoa damu ili kuweza kusaidia maisha ya wengi ambao wanahitaji damu pale hospitalini.
Nafikiri muhimu wa kwanza, tulipozindua wale vijana wa baiskeli, tumezindua ili wahamasishe watu wa Kilifi. Wanaenda kilomita zaidi ya 80 Kaloleni na kwengine, wajaribu kuhamasisha watu kuhusu ile shughuli tunafanya leo ya utoaji wa damu.
Meanwhile, the Nairobi Expressway is set for a temporary closure over the weekend to make way for the Nairobi City Marathon, which will take place on Sunday, July 2nd. According to the Moja Expressway Company, the expressway will be closed from 10 p.m. on Saturday, July 1st till 4 p.m. rather the next day, due to the second edition of the Nairobi City Marathon. A section of Kenya Kwanza MPs from Embu County have challenged the opposition leaders to engage in activities that will also benefit their followers across the country. Mbeere North MP Geoffrey Ruku and Embu Woman Representative Njoki Njeru noted that protests organized by Azimio leaders have no benefit to Kenyans. Ruku, who was speaking during a bursary disbursement exercise at Kanyua Mbora Primary School in Mbeere North, said Azimio leader Raila Odinga was on the right track to unveil the Luo Council of Elders, adding that he should engage in such activities moving forward. He added that the Kenya Kwanza MPs will continue to work on the economy of the country.
Umeenda pale Kisumu kuzindua mpango ya wazee, the elders, Luo Council of Elders. I think that is the job which you are supposed to be doing in the Republic of Kenya, trying to unveil different kinds of elders, because you are an elder. You should not be planning demonstrations and rallies to disturb the government of Kenya.